Ndugu mtazamaji, tunakukaribisha tena katika siku hii ya Jumatatu ambayo ina somo linasema ibada ya sanamu na uovu. Tupate kuomba na Mwalimu Gwantwa, tunaomba utuletee ombi.
Tuombe. Asante Baba kwa wakati huu wa kusema na wewe kupitia neno lako. Sema nasi Bwana, sema nasi kupitia Roho wako. Naomba haya yote tukiamini, amina.
Amen. Tunaukaribisha ndugu mtazamaji katika somo hili la Jumatatu tutaona sasa, yani ibada ya sanamu na uovu. Sasa sanamu yenyewe ndo hapa sasa, ndama ishafa imefanyaje? Tutaona ndama inatengenezwa na tutaona huyo ndama kwa nini atengenezwe ndama na sio mbuzi. Maana kuna viumbe vingi na vimeumbwa na sio mbuzi. Kwa nini watengeneze ndama? Na huyo ndama tutaona aliashiria nini? Huyo tutaona ndama alikuwa na maana gani? Na katika utaratibu wa uumbaji tutaona pia kwamba walimaanisha nini kutengeneza ndama wakamwabudu. Ni kama walienda kinyume, tutaona walienda kinyume na sanamu hiyo kwa ujumla tutaijadili. Karibu sana. Nianze moja kwa moja kwa Mwalimu Boniface. Karibu kwa mchango wako, karibu sana.
Asante. Ibada ya sanamu na uovu, tunaona leo kwamba ndama yule wa dhahabu ambaye ametengenezwa anaabudiwa, na anasema ndama wa dhahabu alifanana na mungu ng'ombe dume wa Misri aitwaye Apis au mungu ng'ombe anayeitwa Hathori. Huu ulikuwa ni uasi wa wazi wa amri ya kwanza na ya pili. Na hizi amri kama tulivyoona wiki iliyopita zilitangazwa na Mungu mwenyewe katika mlima Sinai, na Israeli wakiahidi kwamba watatii yote ambayo Mungu ameyasema. Kwa hiyo nini kinaonekana hapa? Ni kwanza huyu Mungu ng'ombe wanamtengeneza wao, alafu wanasema ndiye Mungu wetu. Anasema kusikia, asingeweza kunusa, asingeweza kusema, asingeweza kujali upendo au kuongoza. Lakini hiki ndicho anachobadili na Mungu ambaye alikuwa ameokoa muda si mrefu. Na kuna kauli zinatajwa hapa, wakasema huyu ndiye Mungu wako Israeli aliyekutoa wapi? Misri. Yaani wameshasahau tena Mungu alivyowatendea na vile alivyowasaidia kwa mkono wake mkubwa. Lakini sanamu iliyotengenezwa leo, kesho mnaiabudu na mnasema hii ndio iliyotoa Misri. Na watu wanaamka asubuhi, wanafanya sherehe kubwa, wanacheza, wanakula na kunywa. Umeona vitu vinavyotajwa hapo, wanakula na kunywa na kucheza. Kwa hiyo miongoni mwa dhambi ambazo Yesu pia anaonya katika kizazi cha mwisho ni ulafi na ulevi, kula na kunywa. Hawa watu walikula kinyume na maagizo ya Mungu, walikunywa kinyume na maagizo ya Mungu. Ndio maana inatajwa hapo. Kwa hiyo hata hii kucheza wanaingia hadi katika zinaa, na ndivyo ibada ya sanamu inakopelekea watu. Kwa hiyo nini kinaonekana hapa? Nadhani kabla sijajibu hilo tu.
Asante, asante.
Mwalimu
Tunakushukuru sana. Kuna kitu hapa kwamba utaratibu wa uumbaji ulibadilishwa, badala ya kuelewa kuwa waliumbwa kwa mfano wa Mungu, sasa walimuumba Mungu. Walimuumba Mungu si kwa mfano wao wenyewe bali kwa mfano wa mnyama. Yaani nifikiria sana kwamba kumbe sanamu maana yake unaumba Mungu. Unaumba Mungu. Kwa hiyo karibu sana Mwalimu Gwanto, unapochangia utachangia na swali ambalo limeulizwa hapa chini kwamba ni njia zipi leo ambazo wanadamu wanaabudu kiumbe badala ya muumbaji. Na hilo utaongezea pia na kwamba ni vipi sanamu inaondoa ufahamu na inagusa hisia, yani hisia zinakuwa zinaguswa na fikira. Karibu sana.
Asante. Nadhani na majibu kwa baadhi ya maswali yako. Sana sana nilichofikiria wakati napitia mwongozo huu ni kwamba yani tufikirie kipindi ambacho labda umemsaidia mtu, sio? Umemwezesha akafika mahali pazuri kabisa, alafu siku anafungua kinywa chake anasema Nimefanya kwa nguvu zangu, au labda mtu fulani, yani anamtaja mtu mwingine tu aliyekutana naye huku mbele ya safari, anasema yani bila yeye huyu mtu nisingekuwa nimefika hapa. Je, ungeona ni dhihaka kiasi gani kwako wewe ambaye ndo uliyemsaidia toka mwanzo? Ndo ile unasikia mimi yani nimemtoa huko, yani alikuwa hana kitu kabisa, huyu hakuwa kitu kabisa. Sasa yani fikiria, Mungu ndo anawatazama hao watu, amewatoa huko mbali, tena kwa ishara kubwa na kwa uwezo mkubwa kabisa. Yani ni kwa namna ambayo hawawezi kusema kwamba eti sio Mungu aliyewatoa. Maana unajua ni ile kwamba huku mvua huku sijui wanapigwa mapigo gani, wenyewe hawapigwi. Yani kwamba anga hilo hilo kinachowashukia wenzako akija kushukia, yani ni kwa namna gani, yani ambavyo unaweza ukasema ni kwa tofauti namna gani. Jinsi gani watu wa Misri walikuwa wanafiwa na watoto wao wa kwanza, wenyewe wakaambiwa fanya hivi hivi, yani basi hata kusema basi sijui, yani unajua katika vyote hivyo hawakuchukua, wakaja kuchukua nini, wamechukua alama ya Wamisri na kuitengeneza ili kuiumba. Lakini pia sio kwamba kwa sababu tu wametengeneza ng'ombe, yani unaweza ukajiuliza huenda wangetengeneza mtu basi, wangeweka sanamu ya mtu, wangefikiria tu wakatengeneza sanamu ya mtu, bado ingekuwa ni kitu kidogo, kwa sababu Mungu sio kama sisi, yani bado yeye ana uwezo mkubwa, yani wanatengeneza kitu ambacho kwanza wanakitengeneza, yani mpaka hapo tunaona kwamba hiyo ibada ya sanamu ni kubwa, ni ya uovu kiasi, yani uovu kiasi gani mbele za Mungu, na kufikiria kwamba ni kitu ambacho Mungu tayari alishawaambia kwamba wasiabudu sanamu. Kitu kingine kwa kweli siwezi nikasema kwamba ibada ya sanamu inaweza kuleta kitu gani kwetu, lakini kwa namna fulani hata leo sisi tunaabudu sanamu. Kuna vitu ambavyo tunaviachia uwezo, unajua ndo ibada ya sanamu, yani unakiachia uwezo. Uwezo unao, yani umeumbwa nao unao, lakini unakiachia uwezo. Sio unapokea uwezo kutoka kwa Mungu, hapana, unakiachia. Kwa hiyo maana hii ndama imekufanya utoe eleni zako, umeziyeyusha.
Unabaki na nini?
Yani unatumia nguvu ambazo umepewa na mtu mwingine. Yani umepewa kwa uwezo mwingine, lakini unazitumia hapa. Kwa hiyo siwezi kuelewa, lakini hiyo ndo maana kwa maneno ya kawaida ibada ya sanamu. Na katika kutoa hivyo, tufikirie kila tunapo yani tufikirie kila mara, yani tunapofanya kitu, je, tunatoa uwezo wetu kwa hichi kitu au tunapokea uwezo kutoka kwa Mungu? Hapo ndo tutajua kama tunaabudu sanamu.
Asante ndugu mtazamaji, yaani kitu ambacho hakina uhai kinaabudiwa na wenye uhai. Hapo ndipo utashangaa watu hawana, watu wanaabudu kitu hakina uhai, hakiongei, hakifanyi chochote, hakisikii, hakina hisia wala upendo, lakini ndicho kimetolewa macho kufanyaje? Kuabudiwa, wakihitaji kiwape chakula, wakikisema kimetutoa Misri. Kwa hiyo ni fundisho kwa sisi pia. Basi nikukaribishe Mwalimu Boniface utupatie ombi.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa neno lako, tuongoze kushinda ibada ya sanamu ambazo zinaukabili ulimwengu wetu. Tuongoze kutanguliza daima na kuamini ya kuwa wewe ndiye Mungu wetu unayejali na unayetupenda. Wewe ndiye kiongozi na umetukomboa ili tukuabudu na kutumikia siku zote za maisha yetu. Kuwa nasi sasa, tujalie tena kwa ajili ya kipindi cha siku ya Jumatatu, Jumanne, kwa jina la Yesu, amen.
Amen.